Amina.
Natoka Busia, naitwa Elizabeth.
Umetoka Busia.
Mimi ile wiki ya meza ya Bwana Jumapili ile nimeona nimefunguliwa.
Ulikuwa hapa. Alafu
Mzee amekuja ndio ameningojea nyumbani nikakuja. Lakini mimi naomba baba uniombee nipate fare vile huyo dada yangu amesema.
hata wewe una fare? Haya, fare ndio hii.
Asante baba.
Haya.
Asante. Huyu ni mjukuu wangu ameoleka. Sasa wamewachana na bwana.
Lini?
Wamewachana mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 mwaka huu. Alafu
Amekataa kabisa, ukimwambia kurudi huko amekataa. Anasema akienda huko afadhali nipate nini mochari. Na ni mjukuu wa dada yangu na mimi ndio nimemlea. Ni Daktari Kijabe. Amekataa kabisa.
Punguza hii microphone.
Kijana amerudi nyuma.
Usiwe unazoea wakati na kukemea ndio unafanya.
Kijana amerudi nyuma akasema yeye kweli amekosa, ameomba msamaha. Sasa msichana naye amekataa, hata kama yeye ameomba msamaha hawezi enda huko. Ndio. Sasa naomba baba umuombee arudi huko kwa ndoa.
Namrudisha leo.
Asante.
Leo si kesho. Leo namrudisha. Namrudisha.
Asante baba. Asante.
Anaitwa nani?
Mercy.
Masi. Na mzee wake anaitwa nani?
Michael.
Michael. Nawarudisha pamoja.
Asante.
Michael and Mercy warudiane leo kwa jina la Yesu Kristo.
Asante. Asante. Asante baba.
God bless you. Mungu akubariki.
Asante.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 48.
48. Si Mungu akubariki mami.
Asante. Na ndoa yangu mume amekatalia nje kabisa. Nimemuita tu juzi.
Ulimuita juzi. Alafu
Tulikuwa na matanga nyumbani. Ndiye akakuja, nikamuomba mimi naenda kanisa. Tafadhali uningojee hapa niende kanisa. Na akakubali. Sasa naomba,
yuko hapo sasa.
yuko nyumbani kwangu saa hii. Naomba hiyo umpatie roho arudi hapo nyumbani.
Picha yake mbona hujaniletea? Nipe. Nipe. Natakanga mama mwenye anajipanga kama huyu. Ukiingia hapa mume hawezi toka nje. Hawezi toka nje na hawezi katalia nje. Anakatalia ndani, sio nje, ndani. Hata wa kwako leo namwombea akatalie ndani. Sema ndio. Ni huyu sasa. Amekaa nje kwa muda gani?
Miaka 36.
Miaka 36.
Akiwa na mama huko nje, huyo mpango wa kando. Sasa ameretire, amekuja nyumbani tena amekatalia huko kwa Malandi na huyo mama.
Si niliwaambia mtoe sacrifice kwa ajili ya ndoa zenu.
Nimetoa. Najua Mungu atafungua baba.
Usichoke kutoa sacrifice. Abrahamu alitoa sacrifice mara mingi.
Hata nimekuja. Hata nimekuja.
Hata umekuja. Ninaomba leo kila kitu kiwe sawa kwako. Ni sawa?
Amina. Asante baba.
Hilo swali nilijibu leo kwa TV.
Asante. Na hii
Unaweza kuwa unaomba bado unaona ni kama hujatendewa. Baraka zako zinakuanga ni kama kiteli. Mtu anayesubiri kiteli ive anasubiringi masaa mengi, lakini anayesubiri mchele ive 20 minutes anakula. Si ni kweli? Na hiyo mchele inaisha kwa haraka sana, lakini kiteli unaweza ukakula hata siku 3 ukiweka vizuri. Na uwezi kula mingi, unakula kidogo. So baraka zako kama zimekawia ni kama kiteli. Ile siku zitaajiriwa, mwanangu, hazitaisha. Zinakuwa ni mingi mno. Hazitaisha, hazitaisha. Ambia jirani hata za kwako hazitaisha. Mwambie hazitaisha. Mwambie no kuisha. Ninaomba leo Yesu na abadilishe mume wako.
Na apate roho ya ndoa.
Amen.
Mkae pamoja kama watoto wadogo.
Amen. Na akuje kwa kanisa.
Akuje kwa kanisa. Basi namdai anaitwa nani?
Naombea Daniel.
Daniel, mahali uliko na kukosesha amani. Fikiria hapa kanisani kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Na hii ni barua ya shamba.
Barua ya shamba. Mama anajua kujipanga. Imefanya nini?
Hiyo shamba walipeana kijana yangu. Hii nilikwambia niko na kijana mmoja tu. Sasa hii shamba yenye wamempatia ndio iko na kesi.
Hii shamba iko na kesi.
Sasa nataka uombe hiyo kesi iishe.
Kesi ishe. Yote alimaliza yote msalabani.
Alimaliza yote msalabani,
Oh, yote alimaliza yote msalabani.
yote alimaliza yote msalabani.
Haya, kesi leo nimeimaliza kwa jina la Yesu Kristo. Kesi inaisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwe mama. Nimekaa kwako na umenifurahisha, umenipendeza.
Asante baba.
Uko na heshima nzuri sana. Mungu akubariki kwa kunyenyekea.
Asante. Asante.
Thank you. Hawa hataki kuniongelesha. Nataka leo wakuniongelesha.